Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, ndugu zangu katika NADUA Online TV, leo nikuje kuwaleteni wala ndugu zangu wenye kuwa na migodi, lakini migodi yao imefungika, kazi haziendi vizuri, madini hayapatikani, kama ni dhahabu hazitoki, kila ukisaga mawe unakuta ni mitihani tu, madeni tu yamekuwa mengi na shahali ni nyingi. Ama mgodi wako unaona kila siku watu wakipata ajali, mara matimba yanawaangukia, wengine wanaua, wengine unaona hasadi ni nyingi. Inawezekana umefungwa kichawi ama umefungwa na majini ama na viumbe vingine tofauti tofauti. Na kufundisheni hizi njia biiznillah tabaraka wa taala. Wewe ni mtaalamu, iweke hii. Mtu anaweza kana akaja, kwa mfano ndugu zetu kule Chunya, Makongorosi, tumetembea huko Nyangarata, tumeyaona huko mambo mengi. Kwa wale ambao walikuwepo kule Kahama, sawa sawa, Kahama kule kuna namba 1, sijui utaambua namba 2 mpaka namba 7, sijui sasa hivi hapo washafikia namba ngapi huko. Na sehemu nyingine haswa kwenye migodi ya dhahabu kuna mitihani mingi sana. Lakini hata wale ndugu zetu wanaichimba madini yale mengine kama almasi, gold, rhodolite, garnet na masuala mengine zile kama vile ruby, ni madini mengine. Madini gani? Kuna blue sapphire, kuna watu wengine kama kule watu wa kusini, na tunaendaga kule katika mambo ya kuna sapphire, kuna Alexander, Christabel, mengine mengi mengi huko. Kwa hiyo hizi ni njia ambazo kama mtu labda ana mgodi wake, basi nitakuna kuelekeza hizi, tumia hivi. Lakini kama wewe ni wa kuchimba tu, labda ukishafika kwenye veni unaosha unaondoka, fanya hizi njia biiznillah, biiznillah utapata mali biiznillah. Njia yenyewe ni nini? Kwanza chukua peni yako na karatasi, peni yako nyekundu, andika bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim mara 101, 101, 101, 101. Andika bismillahirrahmanirrahim, kisha zitengeneze vizuri, fusha pale na ubani mzuri, hasa ubani zukura, ubani kandari na ubani jawi. Fusha. Wakati unafusha, somea pale majina ya barati ukiweza, au ayatul kursi, sawa, kwa idadi unayoweza wewe, lakini hiwe ni witiri. Baada ya hapo, chukua maji. Sasa wewe chukua maji labda ni ya mvua ama maji yoyote yale ambayo kama ni ya bahari, sawa, au maji ya mvua, maji ya kutenga, au maji yoyote kama ni yamewekwa nyumbani, basi yawe yameshawahi kulala. Bismillah. Chukua pale, anza kisomo chako. So sawa, anza kisomo chako. Kisomo chenye ni nini? Soma surati Yasin mara moja, kisha soma surati Fatihi kwa idadi ya 10 ya witiri. Soma mara 21 surati Fatihi au mara 11 kikao kimoja, ukiwa unasomea yale maji. Baada ya kumaliza hapo, nenda uwe na udi unaitwa hudi surubi, ponda ponda ule udi upate unga wake, kisha changanya yale maji yako na udi surubi. Yani chukua yale maji yako unaweza ukayatenga. Baada ya kumaliza, tia nia, useme ya Rabbi, naomba hii dua ijalie kama ulivyofungua mji wa Maka, leo una amani, watu wanafanikiwa mambo yao pale, na mimi naomba labda mgodi wa mtu fulani au wote watakwenda kuchukua maji haya, wataenda kumwaga kwenye mgodi wao, ujalie mali, ufungue mashaitani wabaya, uondoshe mikosi, uondoshe ajali, uondoshe mitihani pale. Bismillah. Tunakuomba kwa huruma yako, kwa mapenzi yako, kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume yote iliyotangulia. Chukua ule udi wako surubi, twanga twanga, kisha tia pale katika yale maji yako. Kisha wewe nenda kafanya kama unamwaga mwaga tu. Kama ni shimo basi unaweza ukampa mtu akamwagie kule chini kidogo, mengine atamwaga mwaga kule mpaka pale juu kidogo, mtamwaga kwa eneo la kwako lote pale. Sawa sawa. Baada ya kumaliza hapo, chukua hii bismillah yako, nenda kaitie sehemu yoyote mule ndani, au itie hiyo tarasimu yako kokote tu mule ndani. Biiznillah, kuanzia hapo mpaka siku ya Kiyama watu wataendelea kupata mali, na hakuna jini mbaya atakayeweza kuja kufunga hapo, na wala hakuna kiumbe yote atakuja kuleta ujinga wake. Na kama utaona kunaanza kulega lega kidogo, chukua tu yale maji yako, mwaga mwaga tu pale, utaona kathiratun min almali wal fedha wal neema wal baraka biiznillah. Intaha, intaha biiznillah, mwisho hapo. Hii ni siri ambayo ni siri ya utajiri, nimekupeni kwa ajili ya kumwomba Allah tabaraka wa taala anijalie mimi riziki, na kwa wale ambao watakaofanikiwa basi inshallah wawakumbuke mayatima, wakumbuke wajane, wakumbuke watu wasiojiweza, Wakumbuke mashehe mbalimbali tunaona huko mitaani na walimu wengine wa dini, na wewe ukiweza kuisaidia Nadua Online TV kwa namna yote ile, biiznillah, karibu sana. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nikusihi kwa wewe bado hujapata hivi vitabu, inshallah vipo vitabu vyetu mbalimbali. Kuna kitabu cha Tarasimu za Moto iko na pamoja namba 2, lakini kuna kitabu cha Miujiza Majina Barakia na pamoja namba 2, kuna kitabu cha Majabatu Makuburi nayo ni tarasimu na makombe, lakini kuna vitabu vingine Koba la Uganga, Jiko la Uganga pamoja na Gobole la Mganga, kuna Safina Nzito, kuna kitabu chenyewe cha Madini na Maajabu ya Mgodini na vitabu vingine inshallah. Assalamu alaykum.